Kwa hiyo tulivyofika yule mganga akatutoza hela ya ramli tukatoa. Baadaye sasa akatupigia ramli. Kwa hiyo akatuambia kwamba bwana, nyie mlivyoenda mlienda hadi Gamboshi, mlifika kabisa mkafanyishwa kazi za kule hadi saa 10 ndio mkarudi. Ya sasa wale jamaa wanawataka sasa, wamewapenda, ni wanataka wawachukue. Na mlivyonyolewa nywele hivi, yani kama mtakaa sana ni siku 3. Kwa hiyo mtakufa.
Baada ya hapo
Kwa hiyo kinachotakiwa, natakiwa mpate kwanza dawa ya kusafisha nyota, alafu ni wakinge, yani atuchanje dawa za kinga. Basi akawa ametutajia gharama. Kwa hiyo hela tulikuwa nayo na hela alikuwa ametuomba ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo tulichanga, jamaa akawa ametutibu. Baada hapo akasema mimi nina dawa ya kuona wachawi, kuona kwa ambaye anahitaji naweza nikamchanja. Mimi na jamaa mmoja tukawa tumekubali.
kuona wachawi. Kwa nini ulikubali?
Nilijikuta tu napenda tu, ila sikuwa najua madhara yake, lakini mimi nilijua tu kwamba nataka nichanje dawa niwe naona wachawi. Unaona? Basi yule mzee akawa amenichanja hiyo dawa kuona wachawi. Na wenzangu wale wengine walikataa, kwa hiyo tulikuwa tumekubali, tulikuwa ni wawili. Kwa alituchanja, baada ya hapo akaturuhusu kuondoka, akatuambia kwamba tutakaa siku 3, ya 4 ndio tutaoga. Na akatuambia tukienda hakuna shida yoyote ambayo itatukuta. Basi tukaa tumerudi pale shuleni. Lakini tulivyorudi shuleni pale bado tulikuwa tunaona mauzauza, senge tusikia watu wanagonga nje, senge wanaweza kusikia gari imepaki nje hapo mkichungulia hamuioni. Unaona, tukio la mwisho niliona treni inapita kwenye uwanja wa shule. Treni kabisa usiku inapita.
Umeiona?
Lakini ile sehemu ilikuwa ni uwanja wa shule tu, hakukuwa hata na reli. Ya, kwa hiyo tumefanya fanya kazi pale. Lakini baadaye sasa mauzauza yakazidi, kwa sababu ilifika hatua sasa tukawa tumeagiza vitu vya kupikia, maana tuliona yule mama gharama inakuwa kubwa. Kwa hiyo tukawa tunapika pale. Sasa ingine tuweza kutenga chakula hakiivi.
Aki hivi?
Hakiivi, yani kwa kama
Yaani mnakosea kupika, mnapika chakula kibichi.
yani sio umechemsha maji hivi. Yani maji yanaweza kuchemka mpaka kuni zikaishi. Yani maji yale yani si yamechemka hivi. Umechukua kama ni mchele umeweka mle. Yaani ule mchele vile vile ulivyoweka hivyo hivyo. Kama ni ugali maji yanachemka kabisa unamwaga unga, lakini ukisonga hivi ugali mbichi. Kwa hiyo inafika usiku saa nyingine tuwasikia ngoma zinapigwa ndani, saa nyingine tuwasikia watu wanatembea. Ikafika hatua tukaambizana kwamba hapa bwana inabidi tuondoke tu, hii sehemu sio. Kwa hiyo tukawa tumeondoka. Nakumbuka tulikodi baskeli hadi Bariadi mjini. Tukafika Bariadi mjini tukapanda gari, tukashukia njia panda sehemu moja inaitwa Masanza Kona, alafu pale ndo tukasubiria tukapata basi ilikuwa inaitwa Trans Africa ikatuleta hadi Mwanza. Kwa hiyo tulivyoshuka tukaenda moja kwa moja ofisini. Tukaambia sisi bwana, ile sehemu sisi imetushinda, tukawaelezea mauzauza yaliyokuwa yanatokea. Wakasema basi hapo itabidi tuwapeleke akina Ngosha ndo watapaweza, nyie mtabidi mpumzike hapa siku 3, baada hapo muende Bulyanhulu. Bulyanhulu sasa ni Kakola, ni mgodi wa Kakola, kipindi hicho kulikuwa unaitwa Bulyanhulu. Wakasema mtaenda Bulyanhulu kule tuna kazi, tuna site kule, kwa hiyo mtaenda kufanya kazi huko, kuna mafundi wengine itabidi tuwatume huko.
Kina Ngosha ni kina nane ambao waliaminiwa wanaweza kupaweza pale?
Ngosha huyo alikuwa ni fundi rangi lakini ni Msukuma. Tuliwahi kufanya naye kazi nyumba moja hivi. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni Samiro, alikuwa anaongea sana, ni Msukuma huyo jamaa. Kwa hiyo yeye alisema kwamba wale wenyewe ndio wanaweza wakafanya ile kazi ya kule. Kwa hiyo sisi tulikaa siku 3, siku ya 4 tukawa tumesafiri hadi Kakola. Ya Kakola tukawa tumeenda moja kwa moja kwenye hizo kota za Bulyanhulu, zilikuwa nyumba nyingi sana. Tukaenda kupaka rangi huko. Kwa hiyo tumepaka rangi na kulikuwa na kanisa la Romani. Kuna rangi ilikuwa inatakiwa kupaka pale, afu hiyo rangi ilikuwa hamna. Kwa hiyo wakawa wametana na mwenye tenda hiyo alikuwa ni jamaa mmoja, yeye alikuwa ametokea Kahama, alikuwa anaitwa Deo, ndo alikuwa na hiyo tenda. Sasa akawa anatafuta mtu ambaye anaweza kuchanganya ile rangi. Basi mimi nilivyoenda nikaiangalia nikaifahamu.
Kwa hiyo nikaa nimeichanganya ile rangi vile vile ilivyo, tukapaka tukamaliza. Kwa hiyo jamaa alinilipa hela nzuri sana. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetoka Bulyanhulu nilitoka na hela nzuri. Na yule jamaa nikaa nimechukua namba yake. Ya, kwa hiyo nilivyokuja Mwanza nikaa nimenunua vitu vya ndani, nakumbuka nilinunua kochi, nikanunua kitanda, nikanunua godoro, nikanunua na redio ya CD kubwa ya mtumba na TV. Kwa hiyo nikaa ni geto limekaa limesheheni vitu, lakini awali nilikuwa ninalala chini. Basi na kwa bahati mbaya yani kazi zikawa hamna. Kwa hiyo nimekaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu hela ikawa imeisha. Sasa baada ya hela kuwa imeisha, kuna mama nilikuwa naenda kula chakula maeneo ya Igogo pale. Siku hiyo nimeenda kumkopa chakula akaninyima. Sasa wakati narudi nikakutana na mpangaji mwenzangu ambaye tulikuwa tumepanga nyumba moja. Yaani tulikuwa ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili vya ndani kwa ndani na korido. Kwa hiyo tulikuwa tunachangia korido na huyo mpangaji. Kwa hiyo tulivyo nikakutana naye akaniuliza bwana vipi? Nikamwambia bwana nilikuwa nimeenda kukopa chakula hapa lakini mama akaninyima. Kwa hiyo ndo narudi nyumbani. Kwa hiyo naenda kulala na njaa. Sasa hivi naona unashinda tu nyumbani. Kwa nini unashinda nyumbani? Nikamwambia bwana kazi hamna kwenye kampuni pale, kazi hamna. Kwa hiyo sisi pale mpaka kazi zikitokea ndio mnashtuliwa mnakuja kufanya. Akaniambia sasa mimi kuna kazi nafanya, nasukuma toroli, lakini tunapata hela kwa siku, hali kama mbaya sana huwezi ukakosa shilingi 2000. Kwa hiyo unaonaje kama niende nikudhamini uchukue toroli wewe unasukuma, kazi zikija unaendelea na kazi. Nikamwambia kaka itakuwa jambo jema. Akaniambia basi tuende zetu nikakukopea chakula. Kwa hiyo tukawa tumerudi, akawa amenikopea chakula tukala, baadaye tukarudi. Kwa hiyo tulivyorudi nimelala asubuhi sana, jamaa saa 11 akanigongea. Tukawa tumeondoka, tukawa tunaishi Igogo, sehemu moja inaitwa kwa Bibi Fisi. Basi tukawa tumeamka saa 11, nikapiga mswaki, nikajiandaa, tukaenda hadi maeneo ya Sahara. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa na matoroli mengi sana, alikuwa ameandika la mjane. Basi tulipofika yule jamaa kama amemwambia yule jamaa, bwana huyu ndugu yangu ametoka kijijini, naomba umpatie toroli. Basi yule jamaa kama amenipa toroli, ilikuwa imeandikwa D21. Ilikuwa imeandikwa D21 la mjane. Basi nikaandikwa jina, nikaambiwa nitakuwa nalipa shilingi 1000 kwa wiki. Basi tukawa tumeondoka na jamaa. Bahati nzuri siku hiyo kulikuwa na meli custom hapo. Hapo custom hapo kulikuwa na meli ilikuwa inaitwa Serengeti. Kwa hiyo tulikuja moja kwa moja mpaka hapa. Tunafika tu ndo abiria wanatoka. Basi nikaa nimepata abiria wawili wana mabegi, walikuwa wanaenda stendi ya Tanganyika basi, nikawapeleka, kila mtu akanipa 500 500, 1000. Nikarudi tena nikapata mzigo wa ndizi, nikapata 1000 tena. Nilipiga vitripu mpaka saa 4 nikawa nimepata kama kitu kama shilingi 5000 hivi. Basi na yule jamaa tulikuwa naye sasa, tulikuwa tunapishana, yeye anachukua mizigo anaelekea huku, mimi naelekea huku. Kwa hiyo ifika mida ya saa 5 hivi nikaenda kutulia. Kulikuwa kipindi hicho kulikuwa na sehemu moja ilikuwa inaitwa Chai Bora, ni karibu na Liberty pale, au niseme ni Liberty. Kwa mara nyingi pale ndo kilikuwa kijiwe cha mafundi nani, watu wa matoroli wengi wanakutana pale, na kulikuwa mama mmoja alikuwa anaitwa mama mzee. Sasa fika pale nikaagiza chakula, nikala chakula changu pale cha 150. Kipindi hicho 150 yani unapata msosi safi kabisa, 200 wali nyama. Basi nikagonga msosi wangu pale wa 300, yani nikatulia. Nafika kama mida ya mchana hivi nikapata dada mmoja hivi alikuwa amenunua pale Liberty chumvi hizi. Kwa hiyo akawa anataka nimpelekee stendi ya Mkuyuni, kwa hiyo nikampelekea. Nikapiga piga trip hadi inafika saa 10 jioni ndo tunakutana na ule mshikaji. Nilikuwa na 9,000 na kipindi cha 9,000 ilikuwa ni hela nyingi sana. Basi akaniambia wewe tuende tukapaki toroli una shilingi ngapi? Nikamwambia na 9,000. Akaniambia wewe umenizidi, mimi na 4,500 tu. Basi tukawa tumeenda tumepaki toroli, tukala chakula kwa mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Zawadi, tukapandisha kwenda geti. Kwa hiyo tumeenda tumelala. Sema sasa kazi ya toroli bwana, yani unakula sana. Kula sana.
Unatumia nguvu.
Unakula sana vinywaji, afu unakuwa na hamu ya kula sana. Kwa hiyo nimefanya ile kazi kama wiki. Siku ya siku naenda tena kwa jamaa, nikakuta tena toroli yangu amegawia mtu mwingine.
Unajua bosi wako.
Amegawia toroli mtu mwingine. Lakini kwa analipa vizuri tu. Kwa hiyo nimeenda siku ya kwanza toroli hamna, siku ya pili hamna, siku ya tatu yule jamaa akawa ameniambia, sasa wewe una mwili ni bouncer bouncer. Wewe unawaona hao wasukuma toroli, mama toroli makubwa wale. Unawaomba kazi ya kusukuma wale, nao ukifanya fanya nao kazi unapata hela nzuri. Kama leo ni siku ya meli, twende kwenye meli kule waone wasukuma matoroli makubwa. Kweli siku hiyo tumekuja naye hadi Kastamu hapo. Siku hiyo kulikuwa na meli kubwa Victoria ndio ilikuwa imeshusha mzigo. Ya, kweli nimekutana na jamaa alikuwa anaitwa Toru. Nadhani hadi sasa hivi bado anasukuma toroli yule Toru. Alikuwa anatoka, walikuwa wawili wamepakia magunia yalikuwa ya maharage, soya ya njano ile. Sasa walikuwa yeye yuko mbele, mmoja yuko nyuma, yani hawezi kusukuma. Kwa hiyo nikamwambia, kaka naomba kazi. Akaniambia unga hapo tu ndio utaweza. Nikamwambia naweza. Kwa hiyo tumepiga hiyo kazi, tulipiga trip kama 5 hivi. Tukawa tumemaliza mzigo wao. Tukaingia tena mzigo mwingine tukamaliza. Sasa inafika muda wa mgao sasa. Jamaa ananipa shilingi 500. Unaona, lakini wenyewe waligawana 10,000 10,000. Nikamwambia mimi yule jamaa mimi 5,000 siwezi kuchukua shilingi 500.
5,500.
500 mimi siwezi kuchukua. Tumepiga trip 5. Sasa trip 5 kweli wewe unanipa shilingi 500, na maana kila trip shilingi 100 sasa au. Jamaa alikuwa ni mkorofi. Yaani kwa unataka shilingi ngapi? Nikamwambia nyewe mmegawana shilingi 10,000 10,000. Kwani mimi kwa nini tusigawane nusu hiyo hela? Kwa jamaa akasema huyu hapa ndugu yangu afu toroli lake. Ndio maana nimempa 10,000, lakini kama toroli isingekuwa la kwake ningempa 5,000. Nikamwambia basi mimi nipe 5,000, akaniambia hamna hela hapo. Jamaa akawa ameondoka. Unaona sasa bahati nzuri nilikuwa mimi na akiba mkononi. Kwa hiyo nikaenda nikanunua chakula nikala nikatulia tulia, akaja akanipa shilingi 1,000 akaondoka. Sasa nimetulia tulia hapo kijiweni, bahati nzuri yule jamaa wangu akawa amekuja, akawa ameniachia toroli. Yapo.
Yule kutafuta toroli kusema imeandikwa toroli D sijui nini.
D21. Kwa hiyo nikaa nimepigia, nikaa nimeenda nao hadi stendi ya Tanganyika pale. Nikapiga piga kazi kweli mpaka jioni, nikaa nimepata 3,000, nikaa nikapaki toroli nikarudi nyumbani. Nikashinda. Kesho yake sikufanya kazi. Kwa kutokana na kazi ya matoroli makubwa ni ngumu sana. Niliamka nimechoka sana. Kwa hiyo nililala tu. Siku iliyofuata nikaenda kastamu hapo nikakuta meli hamna. Sasa kuna jamaa kama ameniambia kwamba kuna ikifika saa 4 kuna meli moja ilikuwa inaitwa Juliana. Nadhani ilikuwa ni ya Kishimba. Kwa hiyo akaniambia nenda Kishimba kule mida ya saa 4 kuna meli itagoa inaitwa Juliana. Kwa hiyo nikaanza safari sasa kutoka hapa Kastamu naenda kule. Sasa nimefika hapo katikati, kipindi hicho barabara ya kwenda airport ndio ilikuwa inajengwa. Nimefika katikati hapo nikakuta jamaa wanafukua mawe kwenye ligorofa ambalo lilikuwa limebomolewa kipindi hicho na Magufuli alikuwa ni waziri wa ujenzi. Kwa hiyo kuna ligorofa lilikuwepo kama ameamrisha libomolewe. Sasa nilikuwa linaitwa Tom kama sikosei, ila lilikuwa ni la Muhindi. Mbona nikakuta jamaa wako hapo wanafukua mawe, walikuwa na matoroli mawili. Mmoja alikuwa anaitwa Ibishashi, afu wengine siwakumbuke. Sasa yule Ibishashi ndo alikuwa kiongozi wao. Basi nikaa nimewafuata pale nikawaomba kazi. Wakasema dogo, unaweza kung'oa mawe? Nikamwambia naweza. Basi wakawa wamenipatia mtalimbo. Basi nikaanza kupiga na chimba natoa yale mawe. Yaani nikawa napiga kazi faster faster. Sasa wenyewe walikuwa ni walevi walevi, afu walikuwa wamelewa. Kwa hiyo mimi nikaanza kupiga kazi faster faster, wakapeleka tipu ya kwanza, wakarudi ya pili, tipu ya tatu nilikuwa nimeng'oa mengi sana. Kwa hiyo akaniambia tusaidiane. Kwa hiyo tukaanza kusaidiana, tulikuwa tunapeleka kwa mzee mmoja yuko pale Mwaloni anaitwa Mzee Sama. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunapeleka kwenye gereji yake. Basi tumefika pale tukashusha mawe, yule mzee akawa ametupa hela. Ehe, aliwapa shilingi 50,000. Kwa hiyo jamaa wale walikuwa na roho nzuri, yani hela tuligawana pasu pasu. Yeah. Kwa hiyo tulitenga hela ya toroli mbili, shilingi 2,000, 1,000 moja kila toroli, hela iliyobakia tukagawana. Kwa hiyo akaniambia dogo, wewe unapiga kazi sana, wakanipeleka hadi kijiweni kwao. Sasa hapo ilikuwa ni jioni.
Ya akanipeleka kijiweni kwao. Kijiwe chao kilikuwa soko la Mwaloni la Kirumba ile ambalo ila Mwaloni huko kwenye dagaa kwa nje hapo ndo alikuwa anapaki pale, nikuta matoroli mengi sana. Wakawa wanawatambulisha kwa washikaji ambao bwana dogo yuko vizuri sana huyu. Kwa hiyo kama mna kazi mnampatia. Basi akawa jamaa, unajua kuendesha mbele? Kaambia hapana, sijui. Basi tumekaa hapo hadi jioni, hatukupata trip, tukawa tumeagana, mimi nikaa nimerudi nyumbani. Basi kesho yake tena waliniambia kwamba kesho yake tena tukutane pale pale. Ya kweli asubuhi na mapema tu mimi nikaa nimefika pale, nimekaa kaa, jamaa wakawa wamekuja. Basi tukaendelea kung'oa mawe yale. Sasa mwetu kwa tunang'oa, tunajaza kwenye troli, tunapeleka, tunarudi. Tumepeka trip ya kwanza, trip ya pili tena tunang'oa tuwekwe. Tukaa tumezungukwa na jamaa fulani, wakawa wametuweka chini ya ulinzi. Kumbe walikuwa ni maaskari. Ya basi wakampiga pingu yeye Bishashi na mwenzake, alafu mimi wakawa wameniambia niendeshe toroli. Kwa hiyo nikaa nimeendesha toroli, kale mbaki toroli moja. Sasa yule mwingine akaniambia nifungue na mimi niliendeshe ili. Kwa hiyo yule Bishashi akawa amefungwa yeye pingu moja, afu yule mwingine akawa amefunguliwa, akawa ameingia kwenye toroli. Wakasema huyu anaweza akakimbia, wakampiga pingu pale pale kwenye toroli. Kwa hiyo tumeendesha matoroli hadi kituo kikubwa cha polisi pale hapo Central hapo. Tulipofika tu pale nje, maskari wakauliza hao wamefanyaje? Wakasema tumewakuta wanachimbua barabara hapo kwenye ile nyumba iliyobomolewa, wanachimbua mawe, sijui wanapeleka wapi. Akasema sasa hawa kazi yao ni uharibifu wa mazingira hawa. Kwa hiyo kesi yao ni ya jiji. Kwa hiyo inabidi kuna wengine hapa tunawapeleka mahakamani, inabidi tuwaunganishe hapa moja kwa moja tuwapeleke mahakamani. Basi tukale matoroli yetu wakafungua geti tukayaingiza mle ndani. Basi sisi tukawa tumeunganishwa na wao kwenda mahakamani, tukapelekwa moja kwa moja mahakamani. Sasa tuko njiani, wenzangu wale wakaniambia ulishawahi kuingia mahakamani? Nikamwambia leo ndio mara ya kwanza ndugu zangu. Wakaniambia sasa chochote ukisikia wanauliza chochote wewe unatufuata sisi, sawa? Usije ukasema ndio, ukisema ndio unafungwa. Basi kwa tukaenda, hatujakaa sawa, tukaa tumepelekwa moja kwa moja kwenye mahakama. Ilikuwa ni kwenye chumba. Kwa hiyo tulivyofika sisi tulikuwa watatu. Kwa hiyo tukasomewa mashtaka. Mashtaka yetu yalikuwa kwamba uharibifu wa mazingira. Kwamba tunachimba barabara bila kibali chochote kile. Tukaulizwa ni kweli, tukasema sio kweli. Tukasomewa tena shtaka lingine tena, nikasikia tena wenzangu wanasema sio kweli. Basi tukachukuliwa pale na maaskari tukapelekwa kwenye selo. Ya hapo hapo mahakamani. Tukakuta wako mle watu wengi, tulivyoingizwa tu mle wakatukamata pale, wakaanza kutupiga sachi. Sasa bahati nzuri ile Bishashi lilikuwa ni libabe. Tukaambia nyewe tulieni msituzingue. Basi tukaa tumekaa pembeni, lakini wengine hao alikuwa akiingia mle anapigwa, ananyang'anywa, kama ni hela anazo saa ananyang'anywa, na simu ananyang'anywa na wale wale wa mle ambao na wenyewe ni watuhumiwa. Basi ilipofika mchana tukawa tumeingizwa kwenye gari la kubebea maabusu. Basi moja kwa moja tukawa tumepelekwa Butimba. Basi mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanaenda mbio, yani nilikuwa na hofu ambayo sijai kukutana nayo. Basi tumefikishwa Butimba pale tukashushwa, na tulikuwa na watu wengine wengi sana, yani watuhumiwa walikuwa ni wengi sana, ile gari lilikuwa limejaa. Kwa hiyo tumefikishwa pale tukashushwa, tukasachiwa. But mimi nilikuwa na shilingi 2000. Kwa hiyo wakawa wameichukua wakasema hii hapa tutakuandikia admission. Na wenzangu wale walikuwa na vihela hela, na yule Bishashi alikuwa amejifunga funga vyuma akavitoa akavitupa huko. Basi tukamaliza kusachiwa, tukaruhusiwa kuingia ndani. Basi tulivyoingia tu mle ndani ngomeni, tukawa tumepokewa na wafungwa sasa. Wanatuuliza bana, mjaja na chochote huko? Kuna mtu hata ana hela hapa tumpe wali?
Wanasema hatuna hela, wengine wenye sabuni wale wanawapa sabuni, wanawaletea chakula wanachokitaka. Kwa hiyo sisi hatukuwa na kitu chochote. Yeah. Basi tukaenda wafungwa.
Aliyekuwa anauliza hivyo ni nani? Okay. Wenyewe hivyo vitu walikuwa wanavipata.
Ni wajikoni hao. Kwa hiyo kama una sabuni, una hela, unawapa, wanakupa chakula unachokitaka. Basi sisi hatukuwa na chochote, kwa hiyo tulienda hadi dirishani tukapewa miharage. Basi tukaenda sehemu nyingine tukajaziwa mchuzi humo, mafuta wanachota kwenye kijiko wanawawekea humo kijiko kimoja cha mafuta na maugali. Da, ni
Mafuta ya kupikia? Yamepikwa au?
yani haja, yani sijui wanapika, yani mafuta yale inavyosemekana yanachemshwa. Alafu yanawekwa kwenye bakuli. Kwa hiyo ukifika pale mchuzi unachukua sehemu nyingine. Kwanza unaanza maharage. Alafu unaenda sehemu nyingine unapewa mchuzi. Okay, alafu unaenda sehemu nyingine sasa ndio unachotewa mafuta yale kwenye kijiko.
Na sehemu nyingine nyama.
Nyama hamna, nyama pale sisi tumekaa tulikula siku moja tu. Nyama sijui ilikuwa ni Jumamosi, sijui Jumapili. Kwa sisi kwa tumepewa ni maharage tu. Basi tunaenda sehemu nyingine tukapewa ugali. Ah, no ugali hautamaniki. Sasa kapewa bakuli langu la ugali na wenzangu wale wakapewa, tukaenda kukaa pamoja. Sasa wenzangu wale kumbe wenyewe wa jela jela. Ule ugali mimi niliuingiza hivi yani mdomoni ukashindwa kupita yani. Wenzangu wanapiga tu. Ah, mimi nikaa nimesimama tu nasikitika jamaa. Kwa hiyo yani usiku hapa hamna kula mpaka kesho saa 9. Ah, basi nikajikakamua hivyo hivyo. Sasa ule ugali nikawa naona unanizingua, sasa mimi nikawa naumeza bila kutafuna ndo kidogo. Nikawa naona unaingia nashushia na ule mchuzi. Ah, nimekula mara nikasikia kengele inagongwa. Jamaa maska mafungo akatuambia nendeni, mnatakiwa muende ndani. Sasa yale mengine si makorofi. Akasema oya bado muda wa foleni wewe subiri sisi tumalize kula. Yakaenda mimi ule ugali ukawa umenishinda, kuna mfungwa mmoja akawa ameniomba. Nikampa akaanza kula, nikatulia sasa nikasema da, hapa sasa nimeisha. Basi haujapita muda wakaja manyampara kutufuata. Tukaenda tukaingia tukakuta wenzetu, tukakuta mahabusu na wafungwa nao wamepanga foleni. Tukapelekwa selo, ilikuwa kwa nadhani kitu kama B13, yani ilikuwa ni selo namba 13 ndio ilikuwa selo ya wageni. Yeah. Hiyo sasa ilikuwa ni 2004 mwanzoni hiyo. Basi tumepanga foleni, hatimaye maaskari wakaja wakafungua. Kwanza tukahesabiwa, tumemaliza, wakafungua mlango, tukaingizwa ndani mle. Basi tulivyoingia tu wakasema wageni mpange foleni hapo. Kwa tukapanga foleni, wageni tulikuwa kama 8 hivi. Basi tulivyopanga foleni, tumepanga foleni muda mrefu kabisa, karibu nusu saa nzima yani. Baadaye sasa wengine wakawa wamekaa. Ikaje sasa ambalo ndio li askari selo, yani askari selo anakuwa ni kiongozi wa ile selo, yani anaitwa askari selo. Akafika akasema, nyie nani amewaambia mkae? Haya, anzeni kuruka kichura. Basi tukaanza kuruka kichura, yani tunaruka kuanzia mwanzo hadi mwisho. Alafu wakati wao wanatupiga na kutupiga. Tukarudi, tumeruka kichura kama safari tatu tukarudi. Haya, akasema haya tulieni sasa. Basi akatuambia mnamuona, mnaona hapo mbele ndio huyo nani? Muona mfungwa. Huyo ni Nyampara huyo. Nani? Nyampara. Nani? Nyampara. Aha, mnatania. Tukanyanyuliwa tena tukapelekwa ukutani, tukaambiwa hii mikono hii tunaweka ukutani, yani kupaka rangi, yani unapandisha juu mikono unashusha chini tupake rangi. Tumepiga karibu nusu saa nzima. Lile Nyampara likasema haya njooni hapo. Tukaenda, alikuwa amevaa miwani. Akatuambia mimi mmeambiwa mimi ni nani? Tumeambiwa wewe ni Nyampara. Mmeona nimelalia magodoro mangapi? Kama tukayahesabu, kama umelalia magodoro matatu. Magodoro matatu. Humu kuna mtu amelalia magodoro matatu. Tukaangalia kuna mmoja alikuwa amelalia magodoro mawili. Tukasema kuna mmoja tu ndo amelalia magodoro mawili. Na waulize humu kuna mtu amelalia mkapake rangi tena? Akaambia hapana. Akaambia sasa, akaanza kutusomea masharti ya mle ndani mle. Basi kamaliza, tukapelekwa tena kwa mwingine tena, naye alikuwa ni Nyampara wa mahabusu, naye ndo alikuwa amelalia magodoro mawili. Tukaambiwa na yeye ni kiongozi naye, tukaanza kujitambulisha. Akatuuliza, wewe unaitwa nani fulani, umekamatwa na kesi gani, unaeleza. Basi tukaenda tena kwa mwingine afya.
Kafika kwa hiyo afya, yeye akatuambia hapa maji unachota maji ambayo unaweza kuyanywa unayamaliza, uruhusiwi kubakiza hata kidogo. Sawa sawa. Alafu kikombe unakunywa unakifunika na uruhusiwi kumwaga chini. Sawa sawa. Basi tukatoka hapo tena akatupeleka kwa mwingine anaitwa Kilina. Yaani Kilina yeye ndo anayesimamia choo, masuala ya chooni pale. Basi ndo akaanza kutufundisha unapojisaidia, yani kinyesi kijatua chini unamwaga maji na umwe harufu haitakiwi. Alafu kama kuna mtu unatakiwa ukae hatua tatu nyuma, upange foleni, akitoka ndo uingie, umwa haruhusiwi kuoga, mambo mengi sana. Basi tukamaliza. Baada ya hapo sasa tukaambiwa nendeni mkae. Basi tumeenda kukaa, wakati huo tulishasachiwa, yani tulivyoruka kichura pale tulivyomaliza nilisahau, tulisachiwa vibaya mno, tulivuliwa nguo zote. Tukaanza kusachiwa, baadaye ndo tukaanza kusomea masharti. Kwa hiyo tulivyomaliza pale tukaambiwa sasa, tukaanza kupangiwa sehemu za kulala. Sasa mimi kuna nyampara mmoja akawa ameniambia nikalale kwake pale. Basi kuna lijamaa nilikuwa nalo hilo liebishashi, likamwambia wewe unataka mbaki mdogo wangu nini, unamwambia aje mlale wote hapo? Nikamwambia hapa haji kulala hapo, tafuta mwingine au nije mimi tulale. Ile
Jamaa akasema hivyo.
jamaa likasema wewe mwambie huyo dogo huyo, yeye anaonekana msafi msafi. Basi wakaniambia hamna, usiende kule. Kwa hiyo kuna huyo askari sela kama amenipangia sehemu nyingine ya kulala. Basi nimekaa pale sasa, kuna ile kupiga piga story bana, mtu anakuuliza huko nje kukoje, unapiga piga story tena. Lile linyampara likanifuata tena, dogo dogo, nimekuelewa bana, sikia, njoo njoo huku tupige story huku. Nikakataa, likanikamata kwa nguvu, tukaenda pale tukaanza kupiga piga story. Tumemaliza, likatoa sabuni, likaniambia chukua sabuni hapo uende uoge hapo. Kaambia mimi si wamesema hapo haruhusiwi kuoga, mimi si nyampara ndio nimekuambia ukaoge. Nikaambia hamna. Sasa si nilikuwa nishasikia habari za gerezani kwamba mtu akikupa kitu ukapokea baadaye anakuzingua. Mimi nikakataa. Basi tumeongea ongea, baadaye kaniambia wewe bwana unaonekana mshamba, hebu nenda huko. Nikaondoka nikaenda kukaa na washikaji zangu wale. Kwa tumepiga piga story mpaka usiku. Usiku kabisa karibia kama saa 4, saa 4 saa 3 ikagongwa kengele. Na tulikuwa tumeshaambiwa kwamba ukisikia kengele imegongwa hamna kuongea, mnaingia kulala. Ya basi tukaingia kulala. Ni selo ilikuwa imejaa sana. Kumbuka tulilala ubao, yani ilalia ubavu mmoja hadi asubuhi. Kwa asubuhi na mapema pale tukaamshwa, tukatoka nje, tukahesabiwa, tukaenda kufanya mazoezi uwanjani. Tumemaliza kufanya mazoezi, tukaenda sehemu moja inaitwa Kisiwani, ambako sasa pale ndo wanakaa mahabusu. Sasa hapo Kisiwani kuna vyumba ambapo vile vyumba wanasema ndio wale waliohukumiwa kunyongwa ndio wanalala. Sasa ikishafika asubuhi wanatolewa, wanapelekwa kwenye gereza lao ambalo wanashinda. Sasa sisi ndo tunaingia mle kukaa, panaitwa Kisiwani. Kwa hiyo tukaenda humo sasa kukaa. Sasa nimekaa, imefika saa 6. Nilikuwa na njaa kali sana. Yule nyampara yule akaniletea uji kwenye kopo. Unaona? Basi alivyoniletea uji kwenye kopo akaniambia, dogo, kunywa uji huo na sukari, afu baadaye na shida na wewe. Basi nilikuwa na wale rafiki zangu yule yule.
Yule yule ambaye alikuwa anataka kupe sabuni.
Sasa wenzangu akaniambiaje, wadogo, usinywe huo uji, nakwambia utapata shida huko, utaolewa, shauri yako. Nikamwambia wewe hamna, mimi sinywi uji. Akamuita dogo mwingine akampa. Basi
Udogo mwingine akachukua.
basi sisi tukakaa, wale jamaa sasa ndo wakaanza kuniambia, yani humu usije ukapewa kitu chochote ukala. Ikifika usiku atakuja kukudai, au hata mchana mchana wanakuja kukudai. Kama hauna unaenda kufanyia mambo ya ajabu. Kwa hiyo tutulie tu kiaina hivi. Yaani hapa sisi tuna shemeji zenu, kesho kutwa Jumamosi utawaona hapo, watatuletea vitu kama vyote. Kwa hiyo wewe hata usihangaike, yani unateseka ni leo na kesho, kesho kutwa vitu vitakuja. Basi kweli tukakaa hapo. Baadaye kuna jamaa alikuwa anaenda mahakamani, wakawapa maelekezo.
Na kweli nashukuru ilivyofika Jumamosi walikuja wale jamaa wa kijiweni kwao, kwanza walikuja wengi sana, kutuletea sabuni, ndizi, vitu vingi, mafuta, dawa za mswaki, walituletea vitu vingi sana. Na wale jamaa tena na wenyewe kila mtu alikuwa na mwanamke, kama wewe Bishasha alikuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo walituletea vitu vya kutosha. Kwa hiyo wakawa wanachukua vile vitu vyetu vile, wanaenda kama ni dagaa wananunua, kama ni nyama wananunua. Yaani mle gerezani yani kama una sabuni zako na hela, kila kitu kimo, hadi hata pilau ukitaka unapikiwa. Kwa tuliishi vizuri hadi siku 14 zikaisha, tukarudishwa magereza nani, tukarudishwa mahakamani. Tumefika mahakamani, wale pale wake zao walikuwa wameshaandaa nani barua za kutudhamini, kwa hiyo tukadhaminiwa. Ya, tulivyodhaminiwa tukatoka, ilikuwa kama saa 6 saa 7 hivi.
Mchana.
Basi baada ya kuwa ametudhamini tukatoka pale, basi tuka tumesambaa. Mimi nikaa nimeenda moja kwa moja nilikokuwa naishi. Nini nimefika, nimekuta ni chumba cheupe, hamna hata dekio.
Au ulikosea chumba? Ukaingia chumba cha mtu mwingine.
Chumba changu kile kile.
Hakuna vitu.
Hamna kitu chochote rafiki. Kuna chumba kilikuwa kimejaa hivi. Unaona, sasa yule rafiki yangu kuna sehemu alikuwa anaficha funguo. Nikachukua funguo kufungua chumba chake na kuta yeye alikuwa na godoro tu na alikuwa analala chini, yeye godoro lake lipo. Nijua labda amevihamisha vitu kwake, nikakuta kuna godoro tu. Basi bahati nzuri mwenye nyumba alikuwa anakaa hapo hapo, lakini upande wa pili. Akaonekana nimemfuata, nilipofika akasema, da kijana wangu wewe, tuliamka siku hiyo asubuhi. Kwanza aliamka mpangaji mwenzako anakuta chumba kiko wazi. Kwenda kuangalia vitu vyote vimeshasombwa. Ya, kwa hiyo tukaenda polisi tukachukua arabi na wewe tukasubiri utakuja, hujaonekana, ndio leo unakuja wiki ya pili sasa. Basi ndio mimi nikawaelezea ilivyokuwa. Sasa basi hamna shida, itabidi tena uanze upya. Da. Basi nikaa na mawazo sana. Kwa hiyo wakaniambia kwamba kesi yangu walifungua kituo kikubwa, kwa hiyo wakanipa ile nani arabi. Ya, kwa hiyo ni mimi nikaa nimetoka pale nikaenda kituo kikubwa sasa kufuatilia. Basi nimefika kituo kikubwa nikaonyesha arabi, nikawaelezea. Akasema basi pole. Hapo hamna namna, wizi waga unatokea. Sasa na wewe ndugu yangu unatakiwa mnakaa wawili. Sasa watu waga wanavunja kabisa, wanavunja nyumba, wanaingia, wanaiba kila kitu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kupeleleza, au kama kuna mtu utakutana naye amevaa nguo kama zako zile au ana kitu chako, we tuone. Afu zeni sisi tutamkamata. Basi nikaa nimeondoka pale, nikaa nimevuka barabara upande wa pili kuna bustani pale inaitwa Kemondo. Nikaa nimekaa chini hivi, nilikuwa najisikia ovyo. Nikaa nimekaa kwa chini hivi, kulikuwa na ua moja limefyekewa vizuri, nikaa nimekaa kwa chini. Sasa nimekaa pale huku nawaza sana, yani nawaza sina hela ya kula, vitu vimeshaibiwa. Afu bado tena nina kesi tumezaminiwa na tarehe ya kesi tena tulikuwa tumepigwa tena siku 14 mbele. Ya sasa nikaa napiga mahesabu nasema kwamba kwa sababu yule fundi ambaye nilichanganya rangi nikaa nimepaka kanisa, yeye alikuwa ametokea Kahama. Kwa hiyo alikuwa ananishawishi sana niende Kahama kule tukafanya kazi, na aliniambia Kahama kuna kazi nyingi sana za rangi. Unaona? Kwa hiyo alikuwa amenipa namba yake, na namba yake ni kwa bahati nzuri nimeikariri kichwani. Kwa hiyo nikawa napiga mahesabu nasema kwamba hapa nikipata hela inabidi nitoroke niende Kahama. Alafu isitoshe Kahama kule kulikuwa na mjomba wangu. Sasa nimekaa kwenye nani pale, mara namuona trafiki anakuja mbio mbio bana. Anatokea Gandi Huru huku. Papa papa kaingia mle kaangaza angaza. Au ni mtu. Mimi niko chini kwenye ua nimetulia tu namuona. Basi kanyenyua jiwe pale na mguu. Kamaliza nikaona ananyanyua kofia hivi, hela zinadondoka chini. Anazisukumia kwenye lile nani shimo afa karudishia lile jiwe. Nikasema ni hapo huyu labda alikalia, ila akijidanganya tu kutoka imekula kwake.
Sasa inaonekana kumbe traffic kuna sehemu kachukua hela.
Unajua zamani trafiki walikuwa waruhusiwi, sijui kama mpaka sasa hivi wanaruhusiwa kukaa na hela. Yaani trafiki alikuwa anatakiwa akae na hela ya kula tu ndogo yani. Kwa hiyo hela nyingi trafiki alikuwa hatakiwi kukaa nazo. Kwa mara nyingi wao labda akipiga hela anaificha sehemu au anaenda M-Pesa pale anaweka basi. Kwa hiyo pale alikuwa ameificha ile hela. Basi akaangaza huku na huku hamna mtu, akarudi zake. Kaingia barabarani, gari kaja akaipiga mkono akasepa. Basi ilivyoondoka tu, nilikuwa na njaa, nilikuwa na kizunguzungu, nimechoka, lakini sijui nilipata wapi nguvu. Kwa hiyo nilichomoka pale fasta, nikanyanyua lile jiwe, kulikuwa na kitita ama mablue blue, kipindi kile 10,000 ilikuwa ya rangi ya blue, zimefungwa na rubber band. Kazishika nikazipiga mfukoni, spidi mbaya sana.